Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kutana na mkasa huu wa mwanamke aliyeepukana na mateso ya ndoa, kipigo kutoka kwa mumewe, akafanya maamuzi magumu kuingia mgodini, kujichanganya na wanaume na kuwa mchimbaji. Baadaye amekuwa shujaa aliyetengeneza ajira ya zaidi ya watu 100 na wengi wakimtegemea yeye. Ungana na mimi kuisikiliza stori hii. Anaitwa Pili Hussein. Baada ya kuolewa hakufurahia ndoa yake, kwani mume wake alikuwa mkorofi sana. Pili alipofikisha umri wa miaka 31 aliachana na mume wake, akaamua kwenda Mererani mkoani Arusha kutafuta maisha. Alipofika mgodini alianza upelelezi wa chini chini, akaambiwa kwamba wanawake hawaruhusiwi kuchimba madini na hata wanaolazimisha kuchimba wanaonewa sana. Ikumbukwe kipindi hicho Mererani ilikuwa mkoani Arusha, lakini kwa sasa Mererani iko mkoani Manyara. Ndipo Pili Hussein akapata wazo la kujifanya mwanaume, akaanza kuvaa kama mwanaume, akabadili jina lake akawa anajiita Uncle Hussein, yani mjomba Hussein. Tangu mwaka 1987 mpaka mwaka 2015 alifanya kazi na wanaume, lakini hawakuwahi kumshtukia kwamba ni mwanamke. Kuna muda ilimbidi aanze kunywa pombe za kiume ili mradi tu aendane na wanaume, ingawa anasema alikuwa hamezi pombe, alikuwa anatema, lakini wenzake walijua ni mlevi mwenzao. Swali la kujiuliza, alitema mbele yao au alikuwa anakunywa anaenda kutema pembeni? Mimi na wewe hatujui, yeye ndo kasema hivyo. Miaka ya 1990 alifanikiwa kupata vito viwili vya Tanzanite, madini pekee yanayopatikana kwenye ardhi ya Tanzania. Kimoja kilikuwa na gramu 1000, kingine kilikuwa na gramu 800. Hapo maisha yake yalianza kubadilika, maana alinunua vifaa bora zaidi vya uchimbaji. Mpaka sasa yeye ni bosi na ana kampuni ya uchimbaji madini. Ameajiri zaidi ya watu 100, anamiliki ardhi ekari 150, mifugo na kadhalika. Ni tajiri sasa. Ndoto kubwa ya Pili Hussein ni kufundisha mabinti uchimbaji na biashara ya madini. Pia anatamani kuona jamii ikibadilika na kuchukulia kawaida wanawake wanaochimba madini. Za chini chini ni kwamba Pili Hussein, mwanamama huyu, aligundulika ni mwanamke mara baada ya kutokea tukio la ubakaji, na yeye akituhumiwa kufanya ubakaji huo wakidhani ni mwanaume, lakini mara baada ya uchunguzi ikabainika Pili Hussein ni mwanamke. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa vyema na swadakta sana. Niambie umejifunza nini kutokana na mkasa huu wa mwanamama Pili Hussein. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.